Bana, hii ni Global TV Online, jina langu ni Romy Jose ambaye ni nahodha wako siku ya leo ninayekuletea hizi habari ambazo utatamani labda kuzifahamu lakini ukupata muda wa kuzifahamu. Leo nitakuletea story ambayo ina trend kidogo, ni kuhusiana na Diamond jinsi alivyoteka news, akili ama mindset za Wamarekani ama wazungu kimuziki. Huwezi kuzungumzia mafanikio ya Bongo Flava bila kumtaja mkali kutoka usafini Nasib Abdul and Diamond Platnumz. Ni icon ya muziki kweli kweli na ameshafanya makubwa na anaendelea kuyafanya kwenye industry nzima ya muziki ambao kwa sasa yeye anaita Swahili Nation na sio Bongo Flava kama tulivyokuwa tunaijua zamani. Hivi Jumatano mwa Diamond Platnumz alifanya bonge la interview kutokea kituo cha BBC Extra nchini Marekani, ambapo pamoja na mambo mengi aliyoongelea, aliongelea ni njia alizozipitia pamoja na mafanikio yake ya kimuziki. Alimuuliza DJ Edu, alimuuliza maswali kadhaa huku akichombeza na ngoma zake, ambapo alimuuliza kuhusiana na bebi wake, yani bebi wake mpya, ndinga ya kifahari aina ya Rolls Royce. Mtangazaji huyo alitaka Diamond aeleze kuhusiana na ndinga hiyo ya kifahari kwa Kiingereza, kwa lugha ya Kiingereza, jinsi ilivyo ndani na nje. Diamond pia alianza kueleza gari hilo kwamba ni la mwaka 2021 na sio mwaka mwingine ambao watu wengine walikuwa wakiuongelea.
Of course.
Lakini kwenye hilo mwaka 2021, Ajida, una nini cha kusema?
Unajua watu wengi tulikuwa tumekaa tunasubiria kauli ya Diamond Platnumz kuhusiana na gari yake. Maybe watu tulikuwa tuna guess kwamba maybe gari itakuwa ni mwaka 2021, 20, 17, 19, lakini jana, ni Jumatano ndipo Diamond Platnumz ameweza kufunguka na kutuelezea kabisa.
17, 18.
Tulikuwa tukiona tu posti zake kwamba gari hiyo ni mwaka 2021, lakini alivyoelezea mwenye Diamond Platnumz tulivyomsikia, kama tunavyoweza kumsikia hapa, amesema kwamba gari hii kwa nje tunaiona ina rangi ya blue, si ndio? Lakini kwa ndani ina rangi ya orange.
Orange, yes, orange.
Umeelewa bwana? Lakini kama alivyotuweza kuambia kwamba ni gari ya kifahari tunaifahamu, lakini hatukuwahi kumsikia Nasibu akizungumza kitu chochote kuhusiana na gari. Mara ya kwanza na ya mwisho, it's all about ule msafara ambao aliuposti na ile posti yake ambayo alikaa juu ya gari akasema tayari amesha receive dream car yake. So kwa Diamond jana alikuwa ametupa exclusive kwa mara ya kwanza kutueleza gari yake ipoje. That's great.
Lakini pia Diamond Platnumz ameweza kusema kwamba gari hiyo sio ya kwake peke yake, bali gari ni ya Watanzania wote. Rolls Royce ya kwako?
OG.
Okay.
Rolls Royce ya kwako?
OG. Na hata wewe ni ya kwako pia. Na hata huyu ambaye anatutazama sasa hivi na atufuatilia katika Global TV, Diamond ametukabidhisha.
Tukapande Mbezi. Yeah. Yeah, tutaruhusiwa
So kesho mimi naenda kumwambia Diamond anipatie ufunguo basi.
Nataka kwa sababu si Watanzania.
Ya kwetu, of course.
Mimi na wewe ya Ajida, ila ya kwangu percent yangu imezidi.
Sema kizazi.
Lakini pia Diamond Platnumz amesema aliamua kununua gari hilo ili kuwaonyesha vijana wa Kitanzania kwamba kila kitu kinawezekana, na kama ukiweka juhudi na maarifa katika kitu ambacho unafanya na kukiamini, unaweza kutimiza ndoto zako kwa kupambana na sio kukaa kijiweni na kupiga majungu.
Of course.
Mimi siamini kwenye majungu kwa sababu naonaga kama majungu hayana faida.
Yeah, ni kweli.
Unaweza kukuta ndo kama hivyo tunaongelea vitu ambavyo havina maana, wakati vijana wenzetu wazidi kwenda mbele. Wewe unamiliki nini?
Mimi namiliki ufunguo wa gari ya Rolls Royce.
Yeah. Sasa kijua unamiliki gari gani?
Ni ya kwangu.
Rolls Royce.
Yeah.
Ni ya kwako.
Ni mali yako.
Ni mali yangu. Ni mali ya Tanzania.
Lakini pia akitoa siri ya ushindi katika moja ya show ambazo zilizompa mafanikio makubwa iliyofanyika nchini Uingereza.
Yeah, ni kweli. Unajua Diamond amekuwa ni mtu ambaye anafanya vitu kwa nia na kufanya watu waone kwamba kitu gani ambacho anakifanya.
Ndio?
Ukizungumzia kuhusu kuthubutu, amepata opportunity kufanya show mbele ya wageni, watu ambao walikuwa bado hawamjui Diamond ni nani, lakini yeye ameweza kuwaonyesha kwa kufanya ubunifu kama huo.
Ni kweli.
So big up Diamond Platnumz.
Unajua na kitu kingine, kitu ambacho huwaga watu wengi wanakuwa wana enjoy sana, na tunaona Diamond Platnumz ni msanii pekee ambaye kwa Bongo
Shout out to Diamond.
Yeah.
hatulii sana. Mara nyingi sana utakuta yuko nje, yuko wapi, na safari zake zote sio kwenda kulabata, ni kwa ajili ya kazi.
Kazi.
Kutokana na nini? Nasibu anapokuwa stejini hausikilizi mziki tu, ni stejini kwa sababu naongea ni Kiswahili bro.
Hivi ni stejini ama ni stejini? What up, my man?
You got me. Unataka niongee Kiingereza.
I got you.
Nasibu anapokuwa stejini, kitu ambacho anachokifanya huwaga ana kill sana. Ni mtu ambaye anahakikisha kwamba kama hautomsikiliza nyimbo zake basi utavutiwa na kile ambacho anachokifanya.
Yeah.
Ni mbunifu kwenye hilo swala, watu wengi tumeona katika stage zake zote huwaga anakuwa na kill sana sana sana.
Ni kweli.
Shout out to Diamond Platnumz kwa sababu ile show ya 2018 ndiyo imeanza kumfungulia deals kubwa kubwa, na hisi hata hii baby car yetu, hii dream car yetu ya Bongo hii
Itamfungulia pia.
Imetoka huko.
kutokana na ile show ilitupa nani.
Lakini pia Diamond bwana hakuishia hapo. Diamond aligusia issue na issue ya BET kwamba haizoshirikishwa.
Diamond pia aliongelea issue ya BET Awards zilizoshirikishwa hivi karibuni, ambapo walisema pamoja na kwenda kule kushirikiana na tuzo, lengo lake lilikuwa ni kukamilisha albamu yake mpya ambayo amesheheni ladha tofauti tofauti na wasanii tofauti tofauti wa mataifa tofauti tofauti mbali mbali. Kwa kama tofauti tofauti imetrend sana hivi. Akiamini kwa kazi yake ikubalike dunia nzima.
Itakuwa nayo tofauti tofauti.
Ita nini?
Itakuwa tofauti tofauti.
Of course, kazi zitakuwa tofauti tofauti.
Of course.
Ikiaminika kwamba mataifa mbalimbali yakiamini kwamba kazi yake itakubalika dunia nzima na kuchangia wasanii wengine wa kimataifa mbalimbali kuipokea. Mimi mwenyewe nadhani I'm so excited to wait for that audio and the album.
Nahisi sio wewe tu.
Wote Tanzania.
Mimi nahisi kwa Afrika nzima. Unajua tuliona ile A Boy from Tandale ni album ambayo ilienda lakini haikwenda sana.
Yeah.
Kwa sasa hivi nahisi Diamond ameshagundua nini ambapo alikosea kwenye Boy from Tandale, au tunaanzia pale pale tuliposimamia kwenye Boy from Tandale. Kwa hiyo tunaamini mule ndani nahisi tutamkuta Rema kwenye ile album, tutamkuta Davido, tutamkuta Fireboy, Wizkid, tutawakuta kama wakina Wiz Khalifa.
Fireboy. Yeah.
Jamani, jamani,
Jamani, jamani.
Akina Snoop Dogg.
Nasibu. Tunaleta nyingine. Sasa hivi itakuwa ni host.
Diamond pia bwana yeye aliweza kuongezea na kusema kwamba anatamani mziki wa Afrika usikike dunia nzima. Ndio maana hata kwenye swala la mavazi siku ya tuzo yeye aliamua kuvaa Kimasai. Alishauriana na uongozi wake na wakaona watumie mavazi ya Kimasai ili kuwakilisha Afrika.
Na amekuwa na uthubutu, unajua, kumsanii mkubwa anaweza akasema kwa nini nivae kama nivae nguo kama zile. Angeweza kuvaa mijinsi, micheni, minini, lakini amekuwa na uthubutu wa kuonyesha kwamba yeye katoka sehemu gani na ni sehemu gani ambapo anaweza kuwakilisha, si ndio?
Na pia unajua tukumbuke vizuri kauli mbiu ya BET this year ilikuwa ni it's all about culture.
Yeah.
It's all about culture.
Culture.
We Africa.
Kwa Diamond bwana alipiga mule mule.
Yeah, it's all about culture. Kwa ukiangalia ukiacha na Diamond Platnumz, kuna wengine ambao walitokea kikacha zaidi. Yaani kuna watu ambao walivaa nguo za vitenge, walifanya nini, lakini kwa Diamond Platnumz akasema no, I want to show the world kuna kitu fulani ambacho sisi tunacho watu hawakijui. Katupigie Kimasai pale. Yero Subai.
Bwana ndo bwana na huyo ndo Simba wa Tandale, mnyama mkali.
Eh bwana.
Badala ya kuendelea kumchukia ni kujifunza kama jinsi mnyama mkali Alikiba alivyosema, don't judge au don't get jealous.
Oh.
Ah, kuna kitu hapo.
Kuna kitu mwenyewe nimekiona.
Why you get the giraffes?
What do you be jealous? Guys, see you next time. Hii iliandaliwa na Eric. Jina langu ni Romy Joyce, naoza wako leo. Is it naoza? Naoza.
Naoza bana, naoza, unaoza. Tutasubiria funzo. Mimi naitwa Ajida Abdullah, Mr. Update.
Bwana anaitwa Moses Mtao, ananijua kama Mr. Minanda. Okay.
Dunia imehamia kiganjani. Till next time. Bye bye. Ciao.
Nyaishozi College of Health and Allied Sciences, chuo bora cha mafunzo kwa vitendo katika fani ya clinical medicine kilichopo Mbweni jijini Dar es Salaam, kinatangaza nafasi za masomo kwa wahitimu wa kidato cha 4 na kidato cha 6 katika fani ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2021. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau alama D wa masomo ya physics, chemistry na biology ya kidato cha 4. Mwombaji anaweza kujisajili kwa kujaza fomu za maombi kupitia tovuti ya chuo ya www.nyaishozi.com au mwombaji afike mwenyewe chuoni Mbweni, Dar es Salaam na asaidiwe jinsi ya kujiunga. Ada ni nafuu sana na huweza kulipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana bure. Kwa maelezo zaidi tupigie simu nambari 0745 009 792.